Karibu katika simulizi inayoitwa Nilikupenda Patricia. Hii ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu. Nikushukuru sana kwa wewe kuendelea kunipa sikio kuanzia mwanzo wa simulizi hii hadi mwisho wa simulizi hii. Leo ni mwisho kabisa wa simulizi Nilikupenda Patricia. Mtunzi ni Andrew Shadow ambaye anapatikana kwa simu namba 0677 88 49 81. Kama kawaida, nyuma kipaza, mimi ni Emmanuel Chilimo. Instagram, TikTok napatikana kama Ima the Boss TZ. Katika sehemu ya 5 tulipoishia ni pale ambapo Enzo alikuwa analia kwa uchungu sana, huku akimkumbatia Krishna kwa machozi yaliyomtiririka. Baada ya muda, Enzo alifuta yale machozi kwa mkono wake wa kuume, kisha akamnongoneza Krishna kwa maneno machache. Alimwambia kwamba nisamehe Krishna, nilichokipanga lazima kitimie, siwezi kuidhurumu nafsi yangu. Mlaumu mama yako, ndiye aliyetaka haya yote yatendeke. Ndipo Enzo alivyomaliza kunena yale maneno, akamsukuma Krishna kwa nguvu hadi akaanguka chini. Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho na ya sita. Basi ilibidi Enzo amfunge kamba Patricia, kisha akamfunga pembezoni mwa mti mkubwa akiwa na lengo la kumuonesha unyama ambao alipanga kuutenda mbele ya macho yake. Lizra hakuonekana kujali sana lile tukio ambalo Enzo alikuwa anataka kulifanya. Lizra alikuwa amesakata msokoto wa bangi akiwa anauvuta taratibu ili stimu zimpande kichwani mwake. Patricia alikuwa analia sana huku akimwomba Enzo msamaha kwa mambo ambayo alishawahi kumtendea. Enzo kabla ya kufanya chochote alichukua kipisi cha bangi akakivuta ili kuondoa roho ya huruma kabisa. Baada ya kuvuta kile kipisi cha bangi, akili ya Enzo iliwehuka, kwani alikuwa kama mbwa kichaa. Enzo aliamua kumtundika Krishna juu ya mti kwa kumfunga kamba ngumu mikononi mwake. Nikitumia bastola naona kama mtakuwa mmekufa kifo kilaini sana, aliongea Enzo kwa mikogo ya kibangi huku amemshikilia Karen, mtoto wa kike wa Patricia. Enzo alichukua upanga mkubwa uliokuwa unang'aa kwa makali. Kichwa cha Karen kiliegemezwa kwenye kisiki cha gogo kana kwamba Enzo alikuwa anataka kukata nyama. Karen alilia sana huku akimuita mama yake amsaidie. Lile panga ambalo Enzo alikuwa amelishikilia lilimtisha sana yule mtoto mdogo. Bila huruma, Enzo alinyanyua lile panga akalipitisha kwenye shingo Karen, ambaye muda huo mwili wake ulikuwa unaweweseka huku damu zikirukaruka kama kuku aliyekatwa kichwa. Patricia alishuhudia mwanaye akiuawa kifo kibaya sana mbele yake. Alilia sana lakini haikusaidia kitu. Enzo baada ya kufanya yale mauaji alimsogelea Patricia pale kwenye mti alipokuwa amemfunga na kuanza kumwongelesha huku akilazimisha kumpiga busu. Mwa mpenzi wangu Patricia, si unajua nakupenda sana. Nitakuwa kifo kizuri mpenzi wangu. Nina imani utakifurahia kabisa. Aliongea Enzo na kufurahi sana. Aliondoka pale kwa Patricia na kwenda kumfungua Krishna akiwa na lengo la kumuua kama alivyofanya kwa Karen. Krishna alikuwa anatetemeka sana kwa uoga wa hali ya juu, kwani alianza kumwogopa Enzo. Krishna hakuamini kama Enzo ambaye alimzoea kwa jina la Baba Madevu anaweza kuwa mkatili kiasi kile. Unalia nini sasa mtoto mzuri? Usiniogope. Mimi ndiye yule Baba Madevu niliyekuwa nakupa pipi tamu ulivyokuwa unatoka shuleni.
Enzo aliongea huku akiwa amemkumbatia Krishna. Uso wa Krishna ulikuwa ukiangaliana na uso wa mama yake Patricia, ambaye alikuwa amefungwa kwenye mti. Ghafla Patricia alimwona Krishna akivuja damu mdomoni huku akikohoa. Patricia alivyoangalia vizuri, aliona Enzo amemchoma kisu Krishna, kisu cha tumbo, huku akiwa amemkumbatia. Krishna alianza kuisha nguvu, akawa anaongea maneno ya mwisho huku akikohoa kutokana na damu ambazo zilikuwa zinampalia mdomoni. Mami, tumbo linaniuma, nirudishe kwa baba akanipe dawa. Mami, nitandikie lale pembele yako. Mami, nataka kulala. Krishna alijilazimisha kuongea maneno ambayo yalikuwa ni mwiba mkali masikioni mwa Patricia. Enzo aliendelea kumkumbatia kwa nguvu Krishna huku akizidi kukizidisha ndani kile kisu. Usilie Krishna, baba Madevu nakupenda sana, mtoto mzuri. Vumilia, baada ya muda hautosikia tena maumivu tena. Enzo aliongea maneno ambayo yalikuwa hayana faida yoyote. Maneno ya Enzo yalikuwa ni kama kumkejeli Patricia. Baada ya muda Krishna alikuwa amepooza. Ile hali iliashiria kwamba Krishna alikuwa ni marehemu. Lizra pamoja na ukatili wake wote, lakini lile tukio la kushuhudia Enzo anawaua wale watoto wadogo lilimshangaza sana, lakini hakuwa na la kupinga kwa sababu Enzo alishamuhadithia kila kitu kilichompelekea ayatende yale mauaji. Siku hiyo Patricia alilia hadi sauti ikamkauka. Mbaya zaidi, walikuwa wapo ndani kabisa ya msitu, hivyo hakukuwa na mtu wa kuja kumpatia msaada kirahisi kabisa. Enzo alirudi tena upande wa Patricia akiwa amekamata kisu chake mkononi kilichokuwa kimetapakaa damu. Enzo alimsimamia Patricia kwa mbele na kuanza kumwongelesha tena maneno ambayo yalikuwa yamejawa na ukweli mwingi. Patricia, sitachoka kusema kwamba nilikupenda sana. Niliweza hata kuhatarisha maisha yangu ili wewe uwe na furaha. Ulinisaliti kipindi ambacho penzi langu kwako lilikuwa limechanua na kunawili vizuri. Sawa, sikuwa na kinyongo juu yako kwa sababu niliamua kukuacha uishi maisha ambayo uliona ni sahihi kwa upande wako. Leo hii najua utaniona mimi ni mkosaji kwa kukuchinjia watoto wako, lakini kumbuka damu ya Hilda ambayo ilimwagika bila hatia yoyote. Niliahidi kukuua kwa mikono yangu mwenyewe na nitalifanya hilo bila huruma yoyote. Sitakuua kifo cha maumivu, nitahakikisha unakufa kwa furaha. Lakini kabla sijakuua Patricia, nilikuwa na kuomba usiku wa leo tuwe pamoja, kwani nimelikumbuka penzi lako la zamani. Enzo aliongea maneno mengi sana. Patricia alikubali bila kipangamizi kushiriki tendo na Enzo, kwani alijiona hana thamani tena pale duniani. Usiku ulivyofika, Enzo alimwambia Lizra ampishe kwa kuwa alikuwa anataka kufanya kitu ambacho alikuwa ameongea na Patricia. Lizra alipatwa na wasiwasi, akaamua kumhoji Enzo. Kamanda, huyu mwanamke unamwamini? Asije akakugeuka kwa maana umemuulia watoto wake, halafu unataka ushiriki naye mapenzi. Hii bangi ya leo inaonekana Enzo umefuta nyingi sana wewe. Lizra aliamua kujisogeza pembeni zaidi kutoka kwenye yale makazi ya kule msituni, akiwa na lengo la kumpatia Enzo nafasi. Enzo alimfungulia Patricia zile kamba, kisha akaingia naye kwenye makazi yao ambayo yalikuwa yamepigiliwa na mabanzi ya miti. Tafadhali Enzo, kabla hujanifanyia hicho kitendo, naomba unipe chakula nile kwanza. Sina nguvu hata kidogo kwa sababu nina njaa sana. Naomba unihurumie. Patricia aliongea kwa lengo la kumwomba Enzo chakula, lakini Enzo hakuonekana kuzingatia yale maneno ya Patricia. Bangi ambazo Enzo alikuwa amevuta zilikuwa zimemwendesha vibaya mno.
Enzo alianza kumwingilia Patricia kingono kwa nguvu bila idhini yake. Ilibidi Enzo amfunge tena Patricia mikono kwa kamba baada ya kuona analeta fujo. Patricia alikuwa anaumizwa sana, kwani alikuwa ni kama anabakwa kwa sababu Enzo alikuwa anamuingilia kwa nguvu bila kumwandaa. Enzo alipania kabisa kumfanyia Patricia unyama wa hali ya juu, kwani alidiriki hata kumwingilia kinyume na maumbile, jambo ambalo lilimuumiza sana Patricia. Tangu azaliwe, Patricia hakuwahi kufanya ule mchezo mchafu, lakini Enzo aliamua kumfanyia tena kwa nguvu. Hakika siku hiyo Patricia aliumizwa sana hadi akaanza kutokwa na damu. Baada ya Enzo kumaliza ule ushetani wake, aliamua kupumzika kwa pembeni, huku Patricia akiwa bado yupo chini amelala. Enzo, naomba unipige risasi ya kichwa nife. Tafadhali Enzo, naomba uniue. Patricia aliongea kwa uchungu mkubwa baada ya kudhalilishwa. Enzo aliwasha msokoto wa bangi akawa anauvuta huku anaongea kwa dharau. Kufa utakufa tu, lakini nimekuambia utakufa kifo cha raha Patricia wangu. Na kuahidi Patricia, utakufa huku ukiwa unasikia raha. Tafadhali, utakufa tu. Basi kulivyopambazuka, Lizra alikuwa amesharudi tayari, akakuta Patricia amefungwa kwenye ule mti mkubwa. Lizra hakutaka kuhusika na ile kesi ambayo ilikuwa haimuhusu, hivyo alikuwa anafanya mambo yake mengine. Lakini Lizra aliamua kumshauri jambo Enzo. Unajua mchizi wangu, mbona huyu malaya unamlea sana kama vipi? Sumpoteze tu fasa. Mtie shaba kichwa, tumfukie kwenye lile shimo ambalo tumefukia maiti za watoto wale. Lizra aliongea, lakini Enzo alimwambia Lizra ya kwamba anataka amuue Patricia kifo cha taratibu. Siku tatu zilipita, Patricia bila kula kitu chochote au kunywa kitu chochote. Patricia alikuwa amechoka sana, hata lile umbo lake la uzuri lilikuwa limepungua kupita maelezo. Enzo aliamua kumchoma Patricia sindano yenye sumu baada ya kuridhika na mateso aliyompatia kwa siku kadhaa. Ile sindano yenye sumu ilikuwa inaua taratibu kabisa. Mtu aliyechomwa ile sindano alikuwa ana uwezo wa kuishi mwezi mzima huku akipata mateso makali ya ile sumu mwilini mwake, kisha anakufa baada ya mwezi mmoja kupita. Ilionyesha dhahiri kabisa kwamba Patricia ndiye aliyekuwa anaelekea kufa kutokana na kuchomwa ile sindano ya sumu na Enzo. Enzo na Lizra waliamua kufungasha vizuri yale mabegi yao mawili yaliyojaa pesa kwa ajili ya kukimbilia mbali zaidi. Walipanga kuikimbia kabisa nchi ya Tanzania kwa sababu walikuwa wamepata kiasi kikubwa cha pesa. Walimwacha Patricia akiwa pale kwenye mti bila msaada wowote. Enzo na Lizra walianza kupita njia za maporini ili mradi watokee mipakani ambapo itakuwa rahisi kwao kukimbia nje ya nchi, lakini walivyokuwa njiani waliweza kushuhudia juu ya anga zikikatiza ndege za kivita aina ya helikopta tatu zikiwa zinafanya doria. Enzo aliweza kutambua ya kwamba zile helikopta zilikuwa zinawasaka wao. Ilibidi uanze kutembea kwa tahadhari kubwa sana, huku wakijificha kwenye miti mikubwa ambayo ilikuwa inawakinga wasiweze kuonwa na zile helikopta. Enzo na Lizra hawakuweza kutambua ya kwamba ule msitu ulikuwa upo kwenye msako wa hali ya juu. Vikosi viwili vya wanajeshi viligawanywa. Kikosi kimoja kilikuwa kipo angani huku kikosi kingine kikiwa kipo ardhini. Christoph kupitia msaada wa serikali ya Tanzania na Sweden aliamua kuchukua vile vikosi viwili vya wanajeshi kwa lengo la kumtafuta Patricia pamoja na watoto wake. Ule msako wa jeshi la ardhini uliweza kubaini sehemu ambapo Patricia alikuwa amefungwa akiwa hoi. Ilibidi Patricia apakizwe kwenye helikopta moja ambayo ilimkimbiza mjini haraka kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu. Enzo na Lizra wakiwa wamejibanza kwenye mti mkubwa, walianza kusikia vishindo vya watu wakisogea maeneo yale.
Ilibidi umakini wa hali ya juu uongezeke miongoni mwa Enzo na Lizra. Oya Enzo, hili lishakuwa balaa. Mimi naona bora tukimbie kuliko kuendelea kujificha hapa kwenye huu mti. Lizra aliongea huku akiliweka begi lake chini, begi lililojaa pesa sawasawa. Kipindi bado wanajadiliana pale chini ya mti kuhusu kukimbia, ulisikika mlio wa risasi ambao ulilenga juu ya ule mti waliokuwa wamejificha. Taharuki iliongezeka miongoni mwa Enzo na Lizra ambao waliona kikundi kikubwa cha wanajeshi waliovalia combat nyeusi kikiwamiminia risasi kwenye lile eneo ambalo walikuwa wamejificha. Kilichosaidia ni kwamba ile eneo ambayo walikuwa wamejificha lilikuwa lina kamwinuko hivi kidogo, hivyo risasi zilikuwa zinaishia kwenye ule mti. Majibizano ya risasi baina ya wale wanajeshi na wakina Enzo yalianza kupamba moto. Risasi zilirindima kama hazina akili nzuri. Zilipita dakika kama 5, wanajeshi wanne walikuwa wameanguka chini kutokana na majeraha risasi waliokuwa wameyapata. Kwenye swala la kutumia risasi, Enzo na Lizra walikuwa hapo vizuri vibaya mno. Ndio maana walikuwa wanawaletea shida wale wanajeshi waliokuwa wapo wengi. Baada ya kile kikundi cha wanajeshi kuona mambo yamekuwa mazito, ilibidi waombe msaada wa helikopta ambayo ingeweza kuongeza nguvu. Na kweli baada ya muda helikopta ilikuwa imeshasogea upande wa juu karibu kabisa na lile eneo la mapambano. Ile helikopta ilianza kumwaga risasi kwa wingi kwenye eneo ambalo Enzo na Lizra walikuwa wamejificha. Ile ilionekana kusaidia kwa kiwango kikubwa, kwani Enzo na Lizra ilibidi wajisogeze pembezoni kidogo na kuanza kukimbia kwa kuwa vita vilikuwa vimeshaanza kuwa vigumu kwa upande wao. Lile kundi la wanajeshi wa ardhini ambalo lililetwa na Christoph lilipata urahisi wa kuanza kuwakimbiza kina Enzo. Christoph muda wote alikuwa yupo mjini akiwasiliana na wanajeshi wake ili afahamu wamefikia wapi, kwani alikuwa amepania kuwateketeza wale wote waliohusika na vifo vya watoto wake. Lizra alianguka na kujikwaa kwenye kisiki kikubwa na kuanguka chini na kukimbia umbali mrefu, huku nyuma wakifukuzwa na kikundi cha wanajeshi. Wanajeshi wale waliokuwa wamejipanga na silaha za kila aina. Ai, mguu wangu! Oh, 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 oh. Lizra alisikika baada ya kuwa ameteguka mguu pindi alipokuwa amejikwaa. Ilibidi Enzo afanye kazi ya kuwa anamkokota huku akijitahidi kuongeza mwendo. Lilikuwa ni jambo gumu sana, lakini Enzo hakutaka kumwacha Lizra nyuma kwa sababu alijua wale wanajeshi watamfanyia kitu kibaya sana. Kitendo cha Enzo kuwa anamkokota Lizra kiliwapunguzia kasi ya kukimbia, hivyo wanajeshi walikuwa wakikaribiana kabisa na kina Enzo. Oh, Enzo, tafadhali kimbia, kimbia Enzo, niache Enzo, niache. Chukua haya mabegi yote ya pesa, yatakusaidia. Bora nife mimi, wewe upone, kuliko tukifa wote Enzo. Tutakufa kizembe Enzo. Siwezi kukimbia Enzo, maana mguu unaniuma. Mguu unaniuma kamanda wangu. Enough, enough, enough. Moyo wa Enzo uliuma sana baada ya kupewa maneno ya huzuni na Lizra, lakini hakuwa na la kufanya. Ilibidi amwache Lizra pale chini na kuanza kukimbia mbio ili kuokoa maisha yake ndani ya ule msitu ambao uligeuka na kuwa msitu wa vita. Lizra akiwa chini alikamata bunduki yake akiwa tayari amejipanga kufa na baadhi ya wanajeshi. Baada ya muda mfupi kupita, Lizra alianza kumiminiwa risasi kwa wingi kutokana na idadi kubwa ya wanajeshi ambao walikuwa wameshamzunguka. Bado mmoja atakuwa amekimbilia upande wa kaskazini, aliongea mkuu wa kile kikosi cha wanajeshi akiamuru Enzo afuatiliwe kwa ukaribu kwa sababu mwenzake alikuwa tayari ameshakufa. Enzo alikuwa anaongeza mwendo kila dakika ili aweze kuishia mbali zaidi. Yale mabegi ya pesa hakuweza kuyatupa, kwani alihisi endapo atapona kwenye lile sekeseke, basi ule ndio utakuwa utajiri wake wa kuanza maisha.
Enzo alijikuta anatokea sehemu ambayo kwa mbali aliona kama kuna makazi ya watu wachache. Kilikuwa ni kama kijiji kilichokuwa kimejitenga na mji kidogo. Enzo aligeuka nyuma kuangalia kama wale wanajeshi wanamfuatilia, lakini hakuweza kuona kitu chochote. Alikamata silaha yake pamoja na yale mabegi mawili ya pesa akayachimbia pembezoni mwa mti mmoja mrefu, kisha akaanza kusonga mbele kuelekea kwenye kile kijiji ili ajaribu kuomba msaada. Enzo alipokaribia alishangaa sana kile kijiji, kwani wanakijiji walionekana kumshangaa tu bila kumwongelesha kitu chochote. Ilibidi Enzo asogee hadi mahala alipokuwa ameketi mzee mmoja wa makamo na kuanza kumwongelesha. Shikamoo babu. Samahani, nilikuwa nahitaji msaada wenu kwa maana nipo kwenye hatari kubwa. Ninakimbizwa ili niuliwe babu na wanajeshi. Yule mzee aliyekuwa makamo alimwangalia Enzo bila kumjibu kitu chochote. Mtu yoyote kwenye kile kijiji hakuonekana kuongea hadi Enzo akashikwa na wasiwasi. Au ni mabubu hawa nini? Mbona hawaongei kitu chochote? Wameganda tu kama bundi tu wakiniangalia. Enzo aliwaza kichwani mwake baada ya kuona mtu anayemwongelesha amekaa kimya. Haukupita muda, Enzo aliona kundi la wanajeshi wakikaribia kile kijiji. Enzo alijua wazi mwisho wake ndio ulikuwa umefika ukingoni. Enzo aliona haina haja kukimbia kwa sababu asingeweza kufika mbali. Hivyo alikuwa amesimama pembezoni mwa yule mzee wa makamo akiwa anawaangalia tu wale wanajeshi walivyokuwa wanazidi kujisogeza. Enzo kuna kitu kilimshangaza sana, kwani wale wanajeshi walivyofika karibu walimpita Enzo kwa mbele kabisa bila kumsemesha. Enzo alihisi kama ni utani ule, kwani aliona wale wanajeshi wanapita kwenye kile kijiji bila kumsemesha mtu yeyote. Akili ya Enzo ilianza kumcheza na kuhisi kile kijiji hakikuwa kijiji cha kawaida. Ilibidi Enzo arudi taratibu hadi kwenye ule mti aliochimbia vitu vyake akiwa na lengo la kuchimbua ili avichukue na kuondoka. Enzo alifanikiwa kuchukua vile vitu akaanza kuondoka, lakini alishangaa kumwona kijana mmoja akimpungia mkono. Enzo alikamata bunduki yake vizuri akawa anajiandaa kupambana na yule kijana ambaye alikuwa anakuja upande wake kwa kasi akitokea upande wa kile kijiji. Yule kijana alikuwa haongei, lakini alikuwa anamuonesha Enzo ishara ambazo zilikuwa ni ngumu kueleweka kwa Enzo. Ilibidi yule kijana aokote kijiti na kuanza kuandika chini ya ardhi akiwa na lengo la kumwelekeza kitu Enzo. Yule kijana aliandika maneno ambayo yalikuwa ya kutatanisha kidogo. Mimi naitwa Moki, nikaja kazi kwenye hiki kijiji. Na kusihi ondoka haraka kwenye hiki kijiji, ni kijiji cha majini. Wale wote uliowaona sio watu bali ni majini. Ndio maana hata wale wanajeshi waliopita hawajaweza kuwaona. Haya majini mchana huwa ni wapole, ila ikifika usiku huwa wanabadilika na kuwa viumbe hatari. Kwa hiyo kimbia uondoke haraka. Enzo alivyomaliza kusoma yale maandishi hakutaka kupoteza muda. Alianza kukimbia ili giza lisije likamkuta ndani ya lile eneo. Enzo hakutaka kujiuliza yule kijana ametokea wapi, ila yeye kitu kilichoweza kuingia katika akili yake ni kukimbia kadri ambavyo alikuwa anaweza ili aondoke mahala pale. Alipita njia tofauti na ile waliopita wale wanajeshi waliokuwa wanamtafuta. Kwa bahati nzuri giza lilimkuta tayari ameshatoka ndani ya ule msitu. Enzo akiwa amevalia miwani meusi na kofia pana, aliweza kujihifadhi kwenye moja gesti ambayo ilikuwa haipo mbali na Morogoro mjini. Ndani ya ile gesti, Enzo alikuwa amepanga mikakati ya kutoroka Tanzania kwa sababu alijua lazima Christoph atakuwa anamtafuta ili amdhuru. Baada ya Patricia kufikishwa hospitali, alianza kupewa matibabu ya awali kwa ajili ya kuondoa ile sumu mwilini mwake. Madaktari walijitahidi kadri ya uwezo wao kuweza kuondoa ile sumu, lakini walishindwa. Ikabidi wakamtaarifu Christoph ya kwamba mke wake alikuwa ana mwezi mmoja tu wa kuishi. Ilibidi zile taarifa ziifikie hadi familia ya Patricia, ambayo iliumizwa sana na kile kitendo cha mtoto wao kuchoma sindano ya sumu. Mama yake Patricia, Bi Miranda, hakuamini kama Enzo ndiye aliyetenda yale mambo yote. Jamani, yani yule mwanaume mbona nilikuwa namuona mstaarabu, kumbe alikuwa anaficha makucha yake kupitia sura yake ya upole. Bi Miranda ilibidi aongee kwa masikitiko makubwa akiwa amesimama pembezoni mwa kitanda cha Patricia ambaye alikuwa anaendelea kupewa matibabu yasiyokuwa na matumaini. Wiki mbili zilipita huku Patricia akiwa amebakiza wiki mbili na siku kadhaa ili aiage dunia rasmi. Christoph akiwa amejawa na mawazo mengi alipokea simu kutoka kwa moja ya askari wake ambaye alikuwa ni miongoni mwa askari waliopewa jukumu la kumtafuta Enzo. Hello boss. We have got reliable information about that murder. Habari bosi, tumeshapata taarifa muhimu kuhusu yule muuaji. Ni sauti iliyosikika upande wa pili wa ile simu. Christoph alishtuka kiasi, akaamua kumwambia yule askari wake achukue kikosi amkamate Enzo akiwa mzima mzima, kwa sababu Patricia alikuwa amemwambia Christoph ya kwamba alikuwa anataka kumwona Enzo akiwa mzima kabla hajafa. Okay, man, good job. Just arrange your soldiers and then go to the respect area. I need him alive. Safi sana vijana wangu wazuri wa kazi. Wapange maskari wako kisha muende katika eneo la tukio na muhitaji akiwa mzima, aliongea Christoph na kukata simu. Zilivyopita siku tatu, ambush ya kushtukiza ilifanywa kwenye ile gesi aliyokuwa amejihifadhi Enzo. Wanajeshi waliokuwa wamefanya ile ambush wapatao 30. Enzo akiwa ndani ya kile chumba alikuwa anasikia amri nje ikitoka, jisalimishe mwenyewe kabla hatujavunja mlango kuondoa uhai wako. Enzo alikoki bunduki yake kwa ajili ya kupambana na wale wanajeshi waliokuwa wameizunguka ile gesi. Enzo aliona ni bora afe kishujaa kuliko kukamatwa kizembe. Wale wanajeshi waliendelea na tangazo lao lile la kumsihi Enzo ajisalimishe kwa amani. Baada ya muda mfupi kupita, Enzo aliamua kuipitisha silaha yake kwenye ule uwazi wa chini ya mlango akiashiria kukubaliana na ile kauli. Enzo aliufungua mlango akaanza kutoka nje huku mikono amenyanyua juu. Enzo alipanga afe kiume, lakini aliona litakuwa ni jambo la kipuuzi kwa sababu idadi ya wanajeshi ilikuwa ni kubwa sana. Enzo alikuwa amejisalimisha kwa amani kabisa, hakutaka kuleta fujo. Wale wanajeshi nao bila hiana hawakutaka kumdhuru. Ilibidi wamfunge pingu bila kumpiga kama maelezo Christoph ilivyotolewa. Siku hiyo mtaani kulikuwa na taharuki kubwa. Kila mtu alitaka kumshuhudia mtu ambaye alikuja kukamatwa na wanajeshi wengi kiasi kile, lakini hakuna raia wa kawaida ambaye alipata nafasi ya kumwona Enzo kwa sababu aliingizwa kwenye gari lenye rangi nyeusi haraka sana. Basi Enzo alipelekwa hadi kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa ni cha siri sana. Alivyofikishwa ndani ya kile chumba, alifungiwa ndani huku akiwa haelewi ni kitendo gani atakachofanyiwa na wale wanajeshi waliokuwa wamemkamata. Haikuchukua muda, mlango wa kile chumba ulifunguliwa, akaingia Christoph akiwa ameambatana na mwanaume mmoja aliyekuwa amevalia suti nyeusi iliyompendeza vilivyo. Ghafla yule mtu aliyevalia suti alianza kumpiga Enzo ngumi za usoni huku akiwa hamuongeleshi chochote. Enzo alipigwa ngumi nyingi sana hadi meno yake mawili ya upande wa juu yaling'oka. It's enough. Don't beat him because my wife needs him alive. Inatosha, usiendelee kumpiga kwa sababu mke wangu anamhitaji akiwa mzima. Christoph aliongea akimuhimiza yule mtu aache kumpiga Enzo. Yule mtu aliacha kupiga Enzo, akawa anapangusa mikono yake kwa kitambaa kufuta damu ambazo zilikuwa zimegandana mikononi mwake. Baada ya siku moja kupita, Enzo alifungwa pingu akapelekwa moja kwa moja hadi hospitali, sehemu ambayo Patricia alikuwa amelazwa akisubiri siku ya kifo chake ifike.
Enzo akiwa kwenye ulinzi mkali wa maskari wa kijeshi alifikishwa hadi kwenye chumba alichokuwepo Patricia. Patricia alivyomwangalia Enzo alianza kububujikwa na machozi kwa wingi. Enzo hakuwa na jinsi, alikuwa kimya akisubiri kuona ni adhabu gani Patricia ataichukua ili atendewe, kwa sababu Patricia ndiye alikuwa amepewa jukumu la kuchagua adhabu ambayo Enzo atapatiwa. Patricia alishindwa kabisa kuongea, kwani muda wote alikuwa analia sana hadi ikabidi Enzo atolewe ndani ya kile chumba na kupelekwa mahabusu. Christoph alitamani kumuua Enzo kwa mkono wake, lakini sheria ilikuwa imembana kwa sababu lile swala alikuwa ameshalihusisha na mambo ya sheria kiserikali, hivyo ilibidi utaratibu wa kimahakama ufuatwe ndipo Enzo ahukumiwe kati ya kufungwa maisha au kunyongwa. Taarifa za kukamatwa kwa Enzo zilizidi kuenea mtaani kama utani, na mwisho wa siku kila mwanajamii aliyekuwa anaishi Morogoro aliweza kupata zile taarifa. Kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wameamini ya kwamba Enzo alikuwa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, kwa sababu ilipita muda mrefu bila kujulikana ni wapi alipokuwepo. Wadada wawili walikuwa wanapita barabarani huku wakijadili kitu kuhusu zile taarifa zilizoenea mtaani kuhusu mauaji ya Enzo ambayo alikuwa ameyafanya hadi yakapelekea akamatwe. Jamani, hata siamini. Yaani Enzo yule aliyekuwa msomi wa chuo kikuu cha Dodoma ndio amefanya mauaji ya kutisha kiasi kile. Jamani, kaka wa watu jamani, alikuwa mstaarabu. Sijui nini kilimfanya awe muuaji jamani. Dada mmoja aliongea huku wakiendelea kusonga mbele na mwenzake. Zile taarifa za Enzo ziliweza kuifikia hadi familia ya Enzo ambayo ilichanganyikiwa sana. Mama yake Enzo hakuamini kabisa kama mwanaye alikuwa bado yu hai, kwa sababu ni muda mrefu ulikuwa umepita bila kupata taarifa za Enzo. Mama yake Enzo uvumilivu ulimshinda, ikabidi aulize mahala ambapo mtoto wake atakuwa amehifadhiwa ili akaonane naye, lakini walinzi walimzuia kuonana na Enzo. Mama, samahani, hairuhusiwi mtu yeyote kwa muda huu kuonana na mtuhumiwa, hivyo ni vyema kuondoka. Njoo wiki ijayo mahakamani kwa sababu ndio atakuwa anasomewa mashtaka yake, hivyo utapata muda wa kuonana naye, aliongea mmoja wa maaskari huku akimrudisha mama yake Enzo kwa nyuma. Hatimaye ile wiki moja ambayo Enzo alikuwa anaenda kusomewa mashitaka ya mauaji ya watoto watatu ilikuwa imewadia. Mahakama ilifurika watu wengi ambao walikuwa wanataka kumshuhudia Enzo. Rafiki zake Enzo waliokuwa wanakaa kijijini Gwata hawakuwa nyuma, kwani nao walikuwa wapo karibu kabisa kushuhudia hukumu ya Enzo. Baada ya muda mfupi kupita, Enzo aliletwa kule mahakamani huku akiwa amefungwa pingu mikononi. Muonekano wa Enzo haukuwa kama wa zamani kijijini Gwata, bali ulikuwa ni muonekano ambao umebadilika kwa kiasi kikubwa kutokana na ndevu nyingi ambazo zilikuwa zimejaa kwenye kidevu chake. Familia ya Enzo ilivyomuona kijana wao ilianza kulia sana. Watu wengi walikuwa wanamuonea huruma Enzo, lakini Enzo hakuonekana kujionea huruma kwa sababu yeye muda wote alionekana kuwa sawa. Hakujawa na hofu yoyote. Yeye kitu alichokuwa anakisubiri ni hukumu kati ya kufungwa maisha au kunyongwa. Jaji mkuu alianza kumsomea Enzo mashtaka yake. Enzo Dickson, unakabiliwa na mauaji ya watoto watatu wa Bwana Christoph na mkewe Patricia, vifo ambavyo vilitokea tarehe tofauti tofauti. Kifungu cha 32 ibara ya 5 kinasema kwamba kuua ni kosa la jinai, hivyo mtuhumiwa wa mauaji hayo atanyongwa endapo tu mshtakia wa kesi atatoa ushahidi wa uhakika na kuridhika na hukumu ambayo mshtakiwa atapatiwa. Je, kuna mtetezi yote wa Bwana Enzo Dickson? Jaji mkuu aliuliza swali kama kulikuwa na mtu pale mahakamani ambaye angetoa utetezi wa kutosheleza kuhusiana na mashtaka ya Enzo. Lakini kimya kilitawala kuashiria kwamba hakukuwa na mtetezi hata mmoja ndani ya ile mahakama. Hata familia ya Enzo ilishindwa kumtetea Enzo kwa sababu hawakuwa na maelezo ya kutosha.
Jaji mkuu ilibidi ahamie upande wa pili, upande wa mshtakia, ili uweze kutoa ushahidi ambao ungeweza kuamua adhabu ambayo Enzo atapatiwa. Patricia alikuwa hoi sana kutokana na sumu ambayo ilikuwa inamtesa mwilini mwake, lakini aliweza kujikongoja hivyo hivyo kwa taabu sana hadi sehemu ya kutoa ushahidi pale mahakamani. Patricia aliona ni vyema atoe ushahidi wake kwa kuwa alikuwa amebakiwa na wiki moja tu ya kuishi duniani. Patricia alisimama mahali pale pa kutolea ushahidi na kuanza kuongea taratibu, maneno ambayo yalifanya watu wengi waliohudhuria ile kesi kutokwa na machozi. Kwa majina naitwa Patricia Robertson. Nilikuwa ni mama wa watoto watatu ambao walifariki siku kadhaa zilizopita. Nipo hapa mbele kutoa ushahidi wangu kuhusiana na vifo vya watoto wangu kabla sijaenda kuonana nao wiki inayokuja. Naumia sana moyoni mwangu nikikumbuka tabasamu la watoto wangu ambao walinipenda mama yao tena kwa sana. Najua wanangu walikufa kifo ambacho hawakustahili, lakini sikuwa na namna ya kuzuia vifo vya wanangu. Nikiwa na akili zangu timamu, nasema ya kwamba Enzo hana kosa hata kidogo. Lawama zote ni juu yangu kwa sababu mimi ndiye niliyesababisha yote haya kutokea. Enzo alikuwa ni mwanaume mstaarabu sana, lakini kupitia mimi aliweza kuharibu ndoto zake zote. Naomba mahakama imwachie Enzo huru akakamilishe malengo ambayo alijipangia tangu kipindi kile yupo chuo kikuu cha Dodoma. Enzo, nilikukosea sana, lakini adhabu ulionipa ni kubwa sana, ila nitavumilia hadi roho yangu itakavyoachana na mwili. Nimekusamehe hapa duniani Enzo, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho siwezi kukusamehe hadi siku tutakapofufuliwa. Laana yangu pamoja na wanangu ibaki juu yako Enzo. Patricia aliongea maneno ya kuhuzunisha sana. Ilibidi jaji mkuu amwachie Enzo huru kutokana na mashtaka ya kukubali Enzo asifungwe. Ile wiki moja ilivyopita, Patricia alikuwa amekata roho kule hospitali alipokuwa amerudishwa kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kifo cha Patricia kilimhuzunisha Christoph ambaye aliona haina haja kuendelea kuishi Tanzania. Christoph aliuza kila kitu chake kilichopo nchini na kurudi kwao Sweden kuendelea na maisha yake aliyokuwa anaishi mwanzo kabla ya kuja Tanzania. Enzo baada ya kuwa huru alirudi nyumbani kwao Gwata, ambapo alijumuika na familia yake kama zamani, lakini laana Patricia ilionekana kuanza kumwandama Enzo. Kila siku Enzo alianza kusumbuliwa na magonjwa kila aina yaliyokuwa hayapungui. Alipokuwa anaenda hospitali walikuwa wanamwambia hana ugonjwa wowote. Na kuna kipindi Enzo alikuwa akikaa anaanza kuongea mwenyewe kama vile amepata ukichaa. Kuna siku Enzo akiwa chumbani mwake amejipumzisha, alianza kuhisi baridi kali mwilini mwake. Ilibidi Enzo atoke chumbani kwake na kwenda kuonana na mama yake ambaye alikuwa nje anatwanga mpunga. Mama, nahisi mwili wangu wa baridi sana, Enzo aliongea, kisha akaanguka chini kwa kuishiwa nguvu mwilini mwake. Enzo alianza kutokwa na vitu vyeusi mdomoni mwake huku akiweweseka pale chini. Mama yake Enzo baada ya kuona mtoto wake yupo kwenye ile hali, aliamua kupiga kelele za kuomba msaada. Bwana Dickson ambaye ndio baba yake Enzo ilibidi aje haraka kutoa msaada. Alimnyanyua Enzo pale chini kwa haraka sana, akamuingiza chumbani na kuanza kumpatia dawa za kienyeji ambazo aliamini zilikuwa zina uwezo wa kutibu lile tatizo ambalo Enzo alikuwa nalo. Niletee kile kikopo changu chenye unga wa kijivu. Fanya haraka sana, aliongea Bwana Dickson akimwambia mke wake afanye haraka ili amletee dawa aliyomtuma. Bwana Dickson alichukua ile dawa akaichanganya kwenye maji kisha akaanza kumnywesha Enzo ambaye alikuwa amelazwa kitandani. Taratibu Enzo alianza kupata unafuu, kwani aliacha kutetemeka tena.
Hata vile vitu vyeusi havikumtoka tena mdomoni mwake. Pumzika mwanangu, baba yako ameshakupatia dawa, utapona tu, usijali. Mama yake Enzo aliongea huku akiwa anatoka nje ya kile chumba na kumwacha Enzo peke yake. Siku mbili zilivyopita, Enzo alirudiwa na fahamu zake vizuri, akawa anaendelea kufanya shughuli zake za kawaida pale nyumbani kwao. Enzo hakuwa na kazi tena kwa sababu ni muda mrefu ulikuwa umepita bila kuonekana kazini, hivyo mtu mwingine aliwekwa kwenye kitengo chake cha kazi. Enzo akaamua kuungana na familia yake kwenye mambo ya shamba, yani mambo ya kilimo. Elimu yake haikuwa tena thamani. Kazi ngumu zikawa ndio ajira yake. Enzo akaanza kuzoeleka upya kijijini Gwata, kwani siku za mwanzoni alivyorejea kwa mara ya pili, wanakijiji walikuwa wanamuogopa kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zimeshaenezwa ya kwamba Enzo alikuwa tayari amefariki. Zile taarifa za Enzo kufariki zilipungua kila siku zilivyozidi kusonga mbele, hadi wanakijiji wakawa hawamwogopi tena Enzo. Walimchukulia ni kama mwanakijiji wa kawaida. Hivyo ile dhana ya kuwaza kwamba Enzo huenda ni mzimu ilipotea akilini mwao. Enzo alikuwa anahitaji kuyasahau kabisa mambo yaliyopita siku za nyuma, lakini alikuwa anashindwa. Akili yake mara nyingi ilikuwa inakumbuka mauaji ya watoto watatu ambayo alikuwa ameyafanya kikatili kipindi alipokuwa msituni. Mbona kila nikijitahidi kuyasahau yale mambo nashindwa? Alijiwazia Enzo akiwa ameshika tama chini ya mti wa mwembe ambao aliamua kupumzika kipindi alipochoka kulima. Akiwa chini ya ule mwembe, Enzo alipitiwa na usingizi mzito ulioambatana pamoja na ndoto zilizokuwa sio za kawaida. Enzo aliota anaitwa na mama mmoja aliyekuwa amewabeba watoto wake watatu mikononi mwake. Yule mama aliyewabeba watoto watatu alionekana kulia sana huku akimlaumu Enzo kwa kukatisha maisha yake. Yule mama aliamua kuwaweka chini watoto wake wale watatu ambao walionekana kuwa wamekufa, kisha akaanza kumsogelea Enzo huku mkononi ameshikilia kisu kisicho na makali. Enzo alianza kurudi nyuma nyuma akijiandaa kukimbia, lakini kabla hajafika popote alijikuta anajikwaa kwenye kimti kidogo na kuanguka chini. Yule mama alinyanyua kisu chake na kukishusha kwa kasi katika kichwa chake Enzo. Mama! Enzo alipiga kelele baada ya kushtuka kutoka usingizini, ambapo alikuwa anaota ile ndoto mbaya kabisa ambayo ilikuwa inamuonesha anachomwa kisu na yule mama. Enzo aliinuka kutoka kwenye ule mti wa mwembe kisha akashikilia kichwa chake ambacho kilikuwa kinamuuma sana. Siku hiyo shambani alikuwa anaenda peke yake bila kuongozana na mtu mwingine, hivyo kipindi yale matatizo yanamtokea hakuwa na mtu wa kumsaidia. Enzo alijikongoja kwa tabu sana huku kichwa kikiwa kinazidi kumgonga. Aliamua kuongoza njia ya kurudi nyumbani kwao ili akachukue dawa haraka ipasavyo. Enzo alipiga hatua 5 mbele, akaanza kuhisi kuna kitu kinamtembelea mwilini mwake huku kikimchoma kwa nguvu sana. Basi vile vitu vilivyokuwa vinaendelea kuchoma kama sindano zenye ncha kali, ghafla bin vu Enzo alianza kuvua shati na kulitupa chini. Alivua na suruali yake aliyokuwa amevaa kisha akaitupa na yenyewe chini. Baada ya kuvua zile nguo, Enzo aliamua kuzichukua akazifunga kichwani mwake kama vile amefunga kiremba na kuanza kuimba nyimbo za watoto wadogo. Njia nzima Enzo alikuwa anaimba zile nyimbo za watoto huku akionekana kuwa na furaha iliyopitiliza. Wakulima wengi aliokuwa anapishana nao walikuwa wanamshangaa kwa jinsi alivyokuwa. Huyu mtoto atakuwa amechanganyikiwa, sio bure. Haiwezekani akawa kweli katika hali hii. Ilikuwa ni sauti ya mmoja wa wakulima aliyekuwa amesimama pembezoni mwa shamba lake huku akimshangaa Enzo kwa jinsi alivyokuwa. Enzo alikuwa amepatwa na tatizo ambalo halikujulikana alikuwa amelitolea wapi.
Laana Patricia ilionekana kumtafuna Enzo. Vifo vya wale watoto watatu malaika ndio vilikuwa vinaitesa nafsi ya Enzo. Wale watoto hawakuwa na hatia kabisa. Walikufa vifo vya kikatili ambavyo maumivu walioyapata na kuyapitia kipindi wanakata roho ni Mwenyezi Mungu pekee ambaye alikuwa anatambua maumivu yao. Enzo alivyofika karibu na kidimbwi kidogo cha maji, aliingia kwenye kile kidimbwi na kuanza kuogelea kama yupo baharini. Kile kidimbwi kilikuwa kina maji machafu, lakini Enzo alikiona kama kina maji masafi kabisa. Alivyochoka kuogelea, aliamua kuendelea kuimba nyimbo zake huku akirudi nyumbani kwao. Bwana Dickson alikuwa amekaa kwenye mkeka pamoja na mke wake, walikuwa wanajadiliana mambo ya hapa na pale kuhusu familia. Queen, dada yake Enzo, alikuwa ndio anamaliza kuandaa chakula cha mchana. Mbona huyu Enzo leo kachelewa sana kurudi kutoka shambani? Au kuna sehemu kapitia? Aliongea mama yake Enzo huku akiwa ndio ananawa maji aweze kula chakula kilichokuwa kimeandaliwa na mtoto wao mpendwa. Wote watatu waliamua kuketi na kuanza kula, wakiwa wamemtengea Enzo chakula chake pembeni ili akitoka shamba aje kula. Haikupita muda mrefu zilianza kusikika sauti za mtu akiimba kwa mbali kabisa. Bwana Dickson aliamua kupotezea akidhani ni mtu ameamua tu kujiimbia, lakini kadri muda ulivyokuwa unasonga mbele, ile sauti ilizidi kusogea karibu. Enzo alijitokeza nyumbani kwao akiwa amechafuka tope mwili mzima, huku akiwa bado anaimba zile nyimbo za watoto. Familia nzima ilishikwa na mshangao. He, mwanangu Enzo, mwanangu umepatwa na nini jamani tena? Mama yake Enzo aliongea kwa masikitiko makubwa baada ya kumwona mtoto wake yupo kwenye ile hali ambayo ilifanana na hali ya mtu kichaa. Ilibidi Bwana Dickson ajaribu kumtuliza Enzo kwa kumshikilia, lakini Enzo alimsukuma kisha akaanza kuokoteza vyakula vya kuku ambavyo vilimwagika chini na kuanza kula. Hakuishia hapo, alisogea hadi kwenye kijalala kilichopo karibu na nyumba yao, akaanza kuokota vyakula vilivyomwagika siku tatu zilizopita na kuanza kula. Familia nzima ya Enzo ilishikwa na huzuni. Kila mmoja aliamini ya kwamba Enzo atakuwa amerogwa. Lakini kiukweli Enzo hakuwa amerogwa na mtu yeyote, bali damu aliyoimwaga ya viumbe visivyo na hatia ndio ilikuwa inamwandama. Mzee Dickson ilibidi akimbilie kijiweni kwa ajili ya kuita vijana waje kumkamata Enzo, lakini Enzo alivyoona kundi kubwa la vijana linamsogelea, aliamua kutimua mbio ili kukwepa wale vijana. Lile kundi lilimfukuza Enzo ili limtulize, lakini halikufanikiwa kumkamata, kwani Enzo tayari amekimbilia sehemu ambayo haikujulikana. Mama yake Enzo alikuwa kwenye hali ngumu, kwani alishikwa na presha, hivyo majirani wakawa wanafanya kazi ya kumpepea. Baada ya Enzo kutoweka kabisa kusikojulikana, mzee mmoja aliamua kutoa wazo ambalo kila mwanakijiji aliliafiki. Huyu Enzo lazima atakuwa amerogwa, kwa hiyo mimi naona ni vyema hili swala tumshirikishe mganga ili aweze kulitatua. Yule mzee baada ya kuongea vile, ilibidi Bwana Dickson aongozane naye hadi kwa mganga muda huo huo. Hawakutaka kabisa kuchelewa hadi siku ipite. Bwana Dickson alichukua baisikeli yake akampakiza yule mzee, wakaanza safari ya kuelekea kwa mganga. Baada ya dakika kadhaa walifanikiwa kufika kwa mganga, wakamweleza kila kitu kilichomtokea Enzo. Yule mganga alichukua unga wa ugoro akaupaka kwenye pua zake ili kuyaita mashetani. Yule mganga alipiga chafya nyingi na kuanza kuongea huku amepandisha mashetani yake. Ikono, ikono, Enzo ikono, Enzo ikono. Huyu kijana hajarogwa, bali kuna laana ya asili ambayo imeingia kwenye nafsi yake. Hii ni laana mbaya sana. Yaani ni bora angerogwa kuliko hii laana. Kwenye roho ya ukijana kuna laana kubwa sana. Kuna roho ya umauti zipatazo tatu zinazomnyong'onyesha kila siku.
Yule mganga aliongea huku akiwa bado kapandisha mashetani. Ilibidi Bwana Dickson aulize kama lile tatizo linaweza kutatuliwa au la. Mganga kama kawaida yake aliweka unga wa ugoro puani akaanza kuongea upya. Ikono, ikono Enzo, ikono. Hili tatizo ni gumu sana, lakini litatatuliwa kwa kuondoa uhai wa mtu mwingine ndani ya familia yako. Ukitaka kijana wako arudi kwenye hali ya kawaida, inabidi mtu mmoja ndani ya familia yako afe. Kama hakuna mtu wa kufa, basi tatizo la kijana wako litadumu milele hadi siku ya kifo chake. Yule mganga alimaliza kuongea, kisha akarudi kwenye hali yake ya kawaida bila kupandisha mashetani. Bwana Dickson alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Alitamani Enzo arudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini swala la mtu mmoja ndani ya familia yake afe lilikuwa ni tatizo lingine tena. Ilibidi Bwana Dickson apewe muda na mganga wa kufikiria juu ya lile jambo aliloelezwa. Bwana Dickson ilibidi amuage mganga, kisha akawa anarudi nyumbani kwake akiwa na mzee mwenzake. Bwana Dickson alikuwa kwenye mtihani mzito sana. Alikuwa njia panda Bwana Dickson. Basi Bwana Dickson alirudi nyumbani kwake, alipitiliza moja kwa moja hadi chumbani kwake, akaenda kujipumzisha ili afikirie kuhusu lile jambo. Mke wake aliyekuwa mwingi wa mawazo alijaribu kumuuliza Bwana Dickson kuhusu majibu waliopewa na mganga, lakini Bwana Dickson alikuwa mzito kuongea. Bwana Dickson baada ya kuulizwa sana maswali na mke wake, aliamua kueleza kila kitu alichoambiwa na mganga. Familia nzima ilibaki kwenye taharuki juu ya nani atakubali kuondoa uhai wake ili Enzo arudi kwenye hali yake kawaida. Mama yake Enzo baada ya kuwaza sana aliamua kuongea jambo ambalo lilikuwa ni la kishujaa kabisa. Nipo tayari hata mimi nife ili mwanangu aishi kwa amani hapa duniani. Mwanangu bado ni kijana mdogo sana ambaye anahitaji atimize ndoto zake. Mimi nimeshakuwa mzee sasa, hivyo nipo tayari kwa hili jambo, aliongea mama yake Enzo ambaye alikuwa anafuta machozi ambayo yalikuwa yanatiririka machoni mwake. Queen, dada yake na Enzo, aliumizwa sana na uamuzi ambao mama yake alikuwa ameuamua, lakini hakuonesha kipingamizi zaidi ya kuhuzunika. Bwana Dickson baada ya mke wake kukubali ule uamuzi, alifikiria kwa kina, kisha akaongea jambo ambalo kwa upande wake aliona liko sawa. Mke wangu, nakupenda sana, lakini sipo tayari kuona unapoteza maisha mbele yangu. Najua unampenda sana mtoto wetu Enzo, ndio maana upo radhi kukatisha maisha yako kwa ajili yake. Lakini mke wangu, wazo la wewe kufa mimi sijaliafiki kabisa. Nafikiri inabidi tutafute njia nyingine ya kumsaidia mtoto wetu. Bwana Dickson aliongea maneno ya busara akiashiria inabidi itafutwe njia nyingine kwa ajili ya kumkomboa Enzo kutoka kwenye ile hali ya ukichaa na kurudi katika hali ya kawaida. Kila mtu mtaani alikuwa anaongelea habari za Enzo kuchizika. Wengi waliokuwa wanamfahamu vizuri walikuwa wanasikitika hadi wengine wakawa wanalia. Da! Ama kweli tukisheni tukiomba Mwenyezi Mungu atuongoze kwa kila jambo. Yani Enzo pamoja na elimu yake yote hii amekuwa kichaa. Inauma sana jamani. Naumia nikikumbuka Enzo. Ni maneno ya ndugu jamaa na marafiki, akina mama mtaani pamoja na rafiki zake Enzo waliokuwa wanaongea katika maeneo tofauti ya kijiji chao ambapo Enzo alikuwa anapendelea kukaa na kutembelea. Safari ya Enzo baada ya kukimbia kutoka kijijini Gwata iliishia maeneo ya Morogoro mjini. Akawa anaishi maisha ya ukichaa ndani ya Morogoro mjini. Makazi yake yalikuwa ni kwenye chemba za kuhifadhia uchafu. Chakula chake kilikuwa kinapatikana sehemu za majalalani, yani dumping place. Maisha ya Enzo yalikuwa ni magumu sana kwa jinsi alivyokuwa anaonekana. Ilikuwa sio rahisi kuamini kama alikuwa amemaliza elimu ya chuo kikuu Baada ya kuishi pale Morogoro mjini kwa takriban mwezi mzima, Enzo alikuwa tayari ameshazoeleka kama kichaa mkuu. Siku zilienda na masaa yalisogea zaidi, siku zilisonga. Ilikuwa ni Jumamosi moja hivi, siku ambayo mvua ilinyesha sana. Siku hiyo upatikanaji wa chakula kwa Enzo ulikuwa ni mgumu sana, kwani majalala karibia yote aliyoyatembelea hakuweza kukutana na mabaki yoyote chakula. Mvua kubwa ilimnyeshea na aliamua kujisogeza kwenye moja mgahawa mkubwa ili aweze kuomba chakula kwa sababu alikuwa anahisi njaa sana. Enzo aliingia ndani ya ule mgahawa akiwa amevaa minguo michafu iliyochanika kila sehemu. Nguo hizo alikuwa ameziokota kwenye moja ya jalala kubwa kidogo. Kila mtu ndani ya ule mgahawa alianza kumshangaa Enzo ambaye alikuwa ananuka kwa kutokuoga takriban mwezi mzima. Huyu chizi ananuka, siwezi kuendelea kula hapa chakula na mpenzi wangu. Kijana mmoja akiwa na mpenzi wake alikuwa amependeza sana. Aliongea na kususa kile chakula kutokana na harufu ambayo Enzo alikuwa anatoa. Enzo hakujali, alipitiliza moja kwa moja hadi jikoni kwa wapishi akiwa anawaomba wampatie japo makombo ya chakula. Mama wa ule mgahawa ambaye alikuwa anahusika na mambo ya mapishi jikoni, alivyomuona Enzo ameingia kwenye mgahawa wake, alipatwa na hasira sana, akaamua kuipua maji ya moto aliyokuwa ameyatenga kwa ajili ya kupikia ugali na kumwagia Enzo mwilini mwake. Enzo alipiga kelele kali sana baada ya kuunguzwa na maji ya moto, kisha akatoka mule jikoni huku akikimbia kuelekea nje. Tena ukome mwanaharamu wewe, unaniomba chakula mimi nilikuzaa? Mlaumu aliyekuzaa na kukutelekeza. Ni maneno ya yule mama wa mgahawa aliyemwagia Enzo maji ya moto. Enzo alikimbilia hadi kwenye chemba ambayo alikuwa anapenda kujificha, huku mwili wake ukimuuma sana. Japo alikuwa kichaa, ila yale maumivu ya kumwagiwa maji ya moto yaliyokuwa yakichemka aliyahisi vilivyo. Ilibidi alale kwenye ile chemba ambayo ilikuwa ipo pembezoni mwa mitaro ya kupitisha maji machafu, kwani alikuwa kwenye mateso makali sana. Basi kesho yake mvua ilivyokata, Enzo aliamua tena kuingia mtaani kwa ajili ya kutafuta chakula. Siku hiyo alikuwa ni mnyonge sana, hadi baadhi ya watu wakawa wanamshangaa. Jamani, mbona ule chizi leo amekuwa mpole sana? Sio kawaida yake. Mama mmoja muuza vitumbua aliongea baada ya kumwona Enzo anapita bila kuonesha makeke yake ambayo watu wengi walimzoea kuyaonesha. Enzo alitembea hadi kwenye uwanja wa mpira, akaamua kulala katikati ya ule uwanja wa mpira. Kumbe ile mvua iliyomnyeshea siku ile ilikuwa imesababisha Enzo apate ugonjwa wa malaria. Hakuwa na akili ya kumweleza mtu yeyote kama alikuwa anaumwa, hivyo alibaki kuugulia ndani kwa ndani ya mwili wake. Baada ya muda kidogo, kikundi cha vijana wacheza mpira kiliwasili pale uwanjani kikiwa na lengo la kucheza mpira. Wale vijana walivyomuona Enzo amelala kwenye uwanja wao, ilibidi kila mmoja akate fimbo ndefu kwa ajili ya kumchapa ili awapishe. Huyu chizi leo tumtandikeni bakora bwana za kutosha, hadi akatafute sehemu nyingine ya kwenda kulala, aliongea kijana mmoja aliyekuwa mfupi sana kwa kimo. Baada ya dakika kadhaa, Enzo alianza kuchapwa na wale vijana fimbo nyingi sana hadi ikabidi aamke na kuanza kukimbia. Hakika wale vijana walimtandika fimbo nyingi hadi wakaanza kumcheka kwa jinsi alivyokuwa anakimbia. Usirudi tena kulala uwanjani kwetu, mpumbavu mkubwa wewe. Kama ulikuwa unataka kulala sehemu nzuri, si ungesoma? Yule kijana mfupi aliendelea kumtukana Enzo kwa kumuita mtu aliyekuwa hajasoma. Lakini kama angelitambua kuwa Enzo alikuwa na degree, yani shahada ya uchumi, nina imani yule kijana asinge ilinganisha elimu ya Enzo na elimu yake ya kidato cha 4. Ndani ya mji wa Morogoro, maisha ya Enzo ndiyo yalikuwa ya namna hiyo. Alikuwa ni mtu wa kula majalalani, alitukanwa na kila mtu aliyepishana naye. Alifanyiwa hadi vitendo vya udhalilishaji na baadhi ya vibaka waliokuwa wanalala mitaani.
Enzo alikuwa hatamaniki hata kidogo. Ule ugonjwa wa malaria ulizidi kumsumbua kila kukicha. Ile malaria ilivyopanda zaidi kichwani mwake, Enzo aliongezeka ukichaa, akawa anakimbia hovyo mitaani huku akilia sana. Watu wengi hawakuonekana kumjali kwa sababu walikuwa wameshamzoea kwenye ile hali ya ukichaa. Enzo alikimbia sana bila kuwa na mwelekeo wa maana, pale ambapo alijikuta yuko barabarani na kushangaa shangaa. Mara gari ilikotokea na kutokea ilimpiga upande mmoja wa mbavu. Enzo alipasuka. Enzo aliumia vibaya mno. Viungo vyote vya ndani vikawa vinaonekana nje. Mguu wake wa kushoto ulikuwa umesagika karibia kabisa na maeneo ya mapajani. Pembezoni kidogo mwa Enzo alipokuwa ameanguka lilikuwa limesimama gari aina BMW, gari ambalo lilikuwa limemgonga Enzo na kumsababishia ile hali. Macho ya Enzo yalijawa na nuru mpya, nuru ambayo ilikuwa inang'aa sana. Macho ya Enzo yalivyoangalia angani yaliweza kumwona Patricia akiwa na watoto wake watatu waliokuwa wamevalia mavazi meupe ya kumeremeta. Sura za Patricia na watoto wake zilionekana kuwa na tabasamu pana lililozipendezesha nyuso zao. Ile taswira ya Patricia ilionekana kumpungia Enzo mkono kumuaga. Enzo akiwa pale chini kwenye lami, naye alinyanyua mkono kwa kujikaza akanyosha kama anamwaga mtu, kisha akaongea maneno mawili yaliyokuwa ya mwisho kabisa kutoka kwenye kinywa chake.
NILIKUPENDA Patricia, NILIKUPENDA Patricia.
Baada ya Enzo kutamka hayo maneno, mboni zake hazikuweza kuona nuru tena, bali giza nene lililotanda kwenye mboni zake. Watu wengi walifurika kuweza kushuhudia lile tukio la ajali ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Kila aliyeangalia ile ajali hakutaka kuiangalia tena, kwani ilikuwa inatisha sana. Uchunguzi ulivyofanyika zaidi, ile maiti ya Enzo iliweza kusafirishwa hadi katika kijiji chao cha Gwata, kwani kuna baadhi ya watu waliweza kumtambua Enzo. Hivyo mazishi yake yalienda kufanyika huko katika kijiji cha Gwata. Kijiji kilizizima simanzi nzito juu ya kumpoteza kijana shupavu aliyekuwa amesoma hadi elimu ya juu, elimu ambayo mwishoni ilipotea bila kufanyiwa kazi yoyote. Mama yake na Enzo alilia sana kwa uchungu siku ambayo Enzo alikuwa anapumzishwa maloloni. Lakini haikuwa na jinsi, kwani Enzo hakuweza tena kuonekana kwenye uso wa dunia. Msikilizaji, kupitia simulizi hii ya Nilikupenda Patricia, natumaini utakuwa umejifunza mambo mengi sana ambayo yatakuwa ni msaada kwako hata kwa mwingine. Tujifunze kuishi kwa amani bila kulipiza kisasi, kwani mshahara wa kisasi ni umauti. Hakika tutamkumbuka Enzo kwa mazuri na wema aliyomtendea Patricia, japo kuna nguvu ya mabaya yaliyoenezwa na wivu wa mapenzi. Msikilizaji, nikusihi tu kwamba usimuingize mtu kwenye kilindi cha mapenzi halafu ukamwacha. Kumbuka Patricia alimuingiza Enzo kwenye kilindi cha mapenzi, huku Enzo akiwa na malengo mengi sana ya kusoma na kuikomboa familia yake hata jamii yake. Lakini Enzo alijikuta anaingiwa na nguvu ya mapenzi na kuishia huko ambako ameishia mpaka sasa. Shukrani za dhati kwa mtunzi ambaye ni Andrew Shadu, ambaye anapatikana kupitia Instagram kama Andrew Shadu. Andrew Shadu, Andrew Shadu, Shadu. Andika hivyo kwa kumtafuta mtunzi huyu mahiri kabisa, Andrew Shadu. Kama kawaida, niliyekusimulia ni mimi msimulizi wako Emmanuel Chilimo.
Instagram na TikTok napatikana kama Emma the Boss TZ, EMMADEBOSS TZ. Andika hivyo utanipata. Lakini pia shukrani za dhati kwa wewe ambaye umesikiliza simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa leo tunafika tamati. Shukran kwa kushare, kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yangu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata simulizi zangu kila inapoitwa leo. Hakikisha hukai mbali na YouTube channel yangu Emotion Words, simulizi za sauti. Hiki ni kizio cha tumaini jipya, Cape of Good Hope. Asante na endelea kusikiliza simulizi nyingine nyingi ambazo zitakujia kupitia Emotion Words on YouTube. I'm signing out.